Yeye alikuwa hajui kwamba anaenda kufanya kazi gani, ila Roho Mtakatifu ndio aliyemshikilia. Na ndio maana kuna wakati fulani alikuwa anaondoka kuzimu anaenda juu, akaenda juu, wakitaka watu wamshike, anamwambia usinishike. Pale alikuwa na utukufu wa Mungu pure, alivaa Roho Mtakatifu. Ukiangalia vizuri, Biblia inasema kwamba kuzimu ilitetemeka, yani alivunja vunja, aliharibu. Kazi ya Roho Mtakatifu. Kama aliweza kuumba, manake na kuharibu anaweza.
Yes.
Amina.
Alianza kuvunja vunja kuzimu, na kabla hajavunja alianza kuwatoa watakatifu kwanza wasiharibiwe,
Yes.
Amen.
wasiharibiwe kwanza. Alianza kuwatoa kuzimu, alianza kuwatoa. Alafu aliposhuka alisema, leo ama zangu ama zako. Shetani, ulale kwenye majivu, ulale pangoni, ulale sehemu yoyote, mimi na wewe leo.
Amen.
Hata milango ya kuzimu akaivuta. Sasa angalia, angalia nyumbani kwako mwizi kaingia, watoto wako walikuwa wamelala, sawa, wamelala usingizi. Sasa huyu mwizi anijui, unaingia unawatoa watoto, ukishawatoa unaingia unafunga milango yote, alafu unaingia na panga, ama zako ama zangu. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu aliyofanya kuzimu.
Yes. Ndio.
Yes.
Yesu amekufa, kabla hajashuka kuzimu, Roho Mtakatifu anashuka kwanza kuzimu, manake damu ipo tayari inanena, inatamka, komboa watu.
Amen.
Hata Ibrahimu wakati huo alikuwa chini
Yes.
Hey, hey, hey.
akatolewa.
Amen.
Yesu ni Yesu mkubwa sana, hafananishwi na kitu chochote, hauwezi kumfananisha na jambo lolote.
Yes. Amen.
Ibrahimu japokuwa alikuwa mtu mkuu, bado hakufika mbinguni,
Hey,
Yes.
hakufika. Yesu ndiye aliyemfanya afike mbinguni.
hey.
Leo nani ambaye anaweza kainuka anamsaidia kazi Yesu? Yesu hasaidiwi, Yesu hasaidiwi kazi. Hakuna pasta wala mtume ambaye anaweza kumsaidia Yesu kazi. Yesu ni Mungu ambaye anafanya kazi yeye kama yeye.
Yes.
Hata injili nayoihubiri, mimi nahubiri, Yesu ndo anajua anazungumza na moyo wa kila mtu kwa namna gani.
Yes. Ndio.
Amina.
Mimi nahubiri, naongea, tunaongea, naongea, lakini sijui namna Mungu anavyokugusa wewe, anakugusa kwa namna gani.
Ndio. Eh. Amen.
Sijui wewe na Mungu wako ndio mnajuana huko huko, mimi nihusu. Mimi ninachonihusu nimekuja namtumikia Mungu.
Basi.
Haleluya.
Amina.
Nazungumza maneno ya Mungu, Mungu anakugusa vipi? Nitajua wewe na Mungu. Wengi anasema sijui Yesu uko hivi, Yesu no, Yesu, Yesu, Yesu. Ukikutana na Yesu unakuwa ni mtu mwingine,
Amina.
na wala huwezi kumtamka tamka ovyo. Angalia wa watu wamekaa wanafanya kazi usiku kucha, wanafanya kazi usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanafanya kazi usiku kucha. Ameshuka Yesu, anaingia kwenye mashua yao, anawaambia twendeni mkavue samaki. Waambia wewe, usiku kucha tumekaa hatujapata chochote. Yesu akaonyesha mikono namna hii, wakasema kwa neno lako tutashusha nyavu.
Amina.
Yes. Tutashusha nyavu, sio kwa mkate na maji na keki. Tutafanya kazi,
Yes.
Amen.
tutashusha nyavu zetu kwa neno lako.
Kwa neno lako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Kwa neno lako tutashusha nyavu.
Yes.
Na ifike mahali useme kwa neno lako nitabarikiwa, kwa neno lako nitainuliwa, kwa
Yes.
Yes.
neno lako nitabarikiwa, kwa
Amina.
Yes.
neno lako nitafanya biashara fulani.
Amina.
Amina.
Sio kwa keki, kwa maji, kwa nini sijui.
Yes. Amina hivyo.
Hivyo vitu hamna kwenye ufalme wa Mungu. Hivyo vitu ni vya nabii wako
Amina ni kwema.
mbwembwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wakati huo Roho Mtakatifu aliposhuka akawatoa watu akawahamisha kuzimu, akawapeleka kwenye ufalme wa Mungu. Alafu aliposhuka sasa, ili wana wa Mungu wasiharibike, akawatoa kwanza. Ndio maana anasemaje? Yesu mwenyewe akasema, msiogope hao wanaoua mwili, muogope anayeua mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Leo haijalishi kuna wachawi gani ambao hata kuleta tetemeko ndani kwako,
Yes.
lakini hawawezi wakaigusa roho yako.
Yes.
Hawawezi kuigusa roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ndiye atiaye uzima.
Amina.
Wakati huo wale watu wametoka kuzimu, wameonekana kwa wale watu, ile ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa angalia leo tunafanya deliverance, kumuuliza watu ilikuwaje, kila nini, mambo ya 2000 yalikuwaje miaka hiyo iliyopita, watasema kwamba Yesu tulimuona wakati huo. Unajua kule kuna sini huwa wanaonyeshwa na shetani, uharibifu ambao Yesu alifanya wakati huo. Wanasema Bwana, kuna mtu yes, halo, wanasema Bwana, kuna mtu ambaye alikujenga miaka 2000. Huyo ndio adui yetu mkubwa. Adui yetu mkubwa yuko wapi? Wanaona sini yake, lakini haitakiwi utaje jina lake kule.
Wala damu yake.
Ukitaja tu makofi utakayokula, ukitaja makofi utakayokula sio ya nchi ile, maana hii nchi hatunaga makofi ya shetani. Kuna bwana mmoja hivi bwana alipewa kazi na shetani. Alipopewa kazi na shetani, kila akija kuifanya anashindwa. Alikuwa anaifanya kwenye kanisa la watakatifu, kila akitaka kuifanya anashindwa, kila akitaka kuifanya anashindwa. Siku ambayo alishuka ikabidi apewe adhabu. Sasa akawa anamuomba msamaha shetani, akamwambia naomba nisamehe. Akamwambia kwani wewe kitu gani ambacho kinakufanya ushindwe kule duniani? Akamwambia kule duniani kuna jina wanalolitaja. Shetani akasema wewe, kule duniani ni jina gani linalotajwa mpaka ushindwe kufanya kazi yangu ninayokutuma? Ah, yule mtu si akataja.
Wakabingirika wote.
Yule mtu alitaja. Yule mtu alitaja akasema, Bwana, kuna jina fulani hivi linaitwa la Yesu, kuna tetemeko lilitokea kule kuzimu.
Wewe
Shetani alimwosha kofi, we huku hilo jina tulitaji, hilo jina marufuku huko huko duniani.
niishie huko huko.
Ai!
Jina kubwa. Amen.
Hey, anza hilo jina huku marufuku lishe huko huko, ukishuka huku ushike na majina mengine.
Amina.
Hilo jina limeshindikana.
Yes.
Amen.
Amen.
Ah! Hey!
Jina kubwa.
Hey!
Jina la Yesu.
Sikia, shetani naye alienda kumjaribu, lakini hakupata uhakika. Alimuita katika alipokuwa kwenye mifungo ile, akamuita akamjaribu, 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 lakini akawa nayo uhakika, ndio maana akamwachia, akamwambia baba isha haendi kokote, anajiita mfalme mfalme, hana lolote, hana kwa kwenda, bali muache.
Amina.
Laiti kama shetani angejua kifo cha Yesu kinaleta uharibifu kuzimu, asingeruhusu afe, asingeruhusu afe.
Amina.
Lakini kwa sababu alikuwa anasikia mfalme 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 mfalme, potelea mbali kwa tumuue. Nimwambia ajiunge na Freemason hataki. Ile ilikuwa ni Freemason iliyomfuata.
Alikuwa na
Tumuunge, tukuunge, upokee majumba, magari.
Ilikuwa ni Freemason ile. Usizani Freemason ipo leo.
Ilianzia huko.
Hey, na nataka apewe na kamkate ka kutembea nako kwenye huduma yake. Umba mkate wewe.
Amina.
Hey, unashindwa nini?
Na maji.
Unakaa na njaa njaa hapa, unga umba mkate, tuliza njaa. Mkate wa kuanzia leo ulianza wakati huo. Yesu akasema hatutaishi kwa mkate isipokuwa kwa neno la Mungu.
Amina.
Nabii wako, mtume wako, inawezekana anakupa maji na mkate. Sisi tunaishi kupitia neno la Mungu aliye hai.
Hallelujah. Amen.
Hey, yawezekana leo tunadanganywa, tunafikiri labda ni wakati huu.
Hallelujah.
Walokole sisi wa shamba tunakaa kama tuelewi kinachoendelea, tunakaa kama tunapoteza, lakini Biblia inasema hatupotezi wakati, tunaujua wakati ambao Bwana ametuitia nao, tunaukomboa wakati ambao tumeitwa.
Hapo hey!
Hey, tunatembea kama mapunguani fulani hivi.
Hey!
Hey, huyu pasta anatembea kwa miguu, anatembea kwa miguu.
Ndio
Wewe mbona unatembelea damu za watu?
hapo sasa.
Mbona unatembelea damu za watu? Umeua watoto, umeua mke, umenunua kigari, basi unaonyesha acho mtaani. Sisi tunaendelea kunyunda na miguu, tunawapenda wake zetu, tunapenda watoto wetu, tunaendelea kunyunga.
Amina.
Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema Roho ndiye pia uzima, sio magari.
Hapo sasa.
Amina.
Sio magari, sio majumba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Mkate ukuanza leo, ulianzia kwa Yesu.
Ulianzia kwa Yesu.
Muda mrefu.
Jamaa amekaa jangwani, hana ile wala lile, shetani akamfuata, wewe unabwana nini wewe? Tulia, tulia, njanja zako vipi? Ulimwengu wote wa kwangu.
Nitakupa
Kumba mkate basi, tembea nao kwenye huduma, watu watafunguliwa.
Yes!
Yesu akasema
Hallelujah.
Amen.
umba, sio unamwela hapa. Hii dunia ya kwangu, watu hawapi na njaa, wewe unakumba tu jangwani. Hebu angalia, akamfungulia, angalia majumba haya. Yes. Anaangalia, anaambia imeandikwa, usujudie Bwana Mungu wako. Imeandikwa tena, shamba wewe, hii dunia ni ya kwangu, Mungu huyo wa wapi? Mtaja wewe. Mimi Biblia inasema shetani Mungu wa dunia hii.
Hey.
Alikuwa sasa mimi ni Mungu wa dunia hii.
Hey.
Kwani Mungu gani unayemtaja? Ni Mungu gani?
Alimwambia atampa enzi yote.
Hebu niambie vizuri, ni Mungu gani ambaye anamtaja? Yesu anamwambia kuna Mungu wa Israeli ndio ambaye ninamtumikia. Mungu wa Israeli, Mungu gani? Huyu ndio wale wale waliopotea kama manabii wa zamani walimwache. Maana kuna manabii wengine shetani hawaelewi. Kuna wengine walipaa.
Wakaondoka zao.
Akawa mpimia pimia Yesu. Akasema kama nabii wa zamani lakini atapata.
Hakujua kwamba atakufa.
Ngoja nimwache kwanza.
Atampa enzi yote.
Alipomwacha anahubiri Injili, shetani akampuza, hana lolote, hamna atakapofika. Angalia, wakuu wote wa kinyume naye. Kweli shetani akaweka roho fulani hivi, wakihubiri wanamwambia yule bwana kila anawafanya kuwa watu wengi. Mwisho wa siku akaweka shauri, bwana ikawa vipi wengi tena wachanganya weni.
Amina.
Kumbe kwenye kuu hapo ndio kwenye kusudi ambalo limemleta duniani.
Hapo ndio balaa.
Walijichanganya.
Angalia, Yesu amekufa, shetani akasimama sehemu akasema, tuone, tuone.
Eh.